Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Tayib. Ayuha tullabu, hana waqtu darsina al-lugha al-arabiyya. Fa ahlan wa sahlan wa marhaba kay nata'allama hadhihi al-lughata al-arabiyya. Wa qad yatasaalu al-ba'd, na huenda wakajiuliza baadhi ya wengine, limadha nata'allamu al-lughata al-arabiyya? Fi al-haqiqa hunaka asbabun kathira, minha fahmu al-Quran, ay fahmu kitabillahi jalla wa ala fahman sahihan wa yasiran, kadhalika fahmu kalami nabi sallallahu alayhi wasallam wa hiya al-ahadith, kadhalika an nastati'a an natahaddatha bihadhihi al-lugha inama kunna fil alam, mafhum. Wa hunaka ahdafun kathira, la uridu an utila al-kalam. Kwa hiyo kuna malengo mengi, sitaki kurefusha maneno. Ayuha tullab wa ya ayuha al-ushaq al-lugha al-arabiyya, al-yawm inshallah ma zilna ba'du fi al-lughati al-ladi, kwa tuko bado tu katika lugha ya Kiarabu tayari hapa, na tuko katika kitabu Al-Jadid juzu ya kwanza, na tupo leo katika adasu thalith ashar, darasa ya 13, katika hiwaru ambayo itakuwa baina Dahlan wa Abdul Ghafur. Hiwaru yetu itakuwa baina ya Dahlan, kuna mtu anaitwa Dahlani huyu, na Abdul Ghafur. Tutaona maongezi yao au hiwaru yao yanazungumza katika uwanja gani tayari hapa. Na kama ilivyo kawaida inakuwa mwanzo tuna yaweka wazi maneno ambayo yametumika katika hiwaru. Kuna maneno kwa kila hiwaru yamo mengi, lakini kuna yale maneno yaliyochaguliwa ni vizuri kuyajua kwa zamana yake. Kwa hiyo kama hiya la kullukum al-khayyatu, naam, kwa tuna neno linaitwa al-khayyat. Ma maana al-khayyat bilughati sawahiliya? Naam, khayyat rajulun yatakhassasu bikhiyatati almalabis. Madha na'ni bilughati sawahiliya? Naam. Jamii, khayyatu ni fundi mshoni, yani mshoni wa nguo ndo khayyatu. Mafhumu? Khayyatu kwamba ni mtu ambaye anajishughulisha na maswali ya khiyatati, ushoni tayari hapo wa nguo ndo anaitwa khayyatu. Kadhalika maana kullukum alhallaqu. Naam, ma maana alhallaqu? Laysa alkhallaqu, alhallaqu bilha'i. Naam.
أنا سأحاول.
Naam.
Fundi kinyozi.
Jamil, natokana filu halaka, amenyoa. Halaqu ni fundi kinyozi ule, aidha pengine anakata watu au kunyoa watu, ndo alhalaqu. Wa idha qulna alkhallaqu, hal yujadu alfarqu baina alkhallaqu walhallaqu? Naam, ma alfarqu? Wa huwa alkhallaqu alalim, hunaka alaya. Wa maana kalima hallaq, liannani yawma min alayam sami'tu rajulan yaqra'u alqur'ana khata'an wa yaqulu wa huwa alhallaqu alalim, faqultu fi nafsi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bimaana kwamba kuna mtu siku moja alimsikia akisema wa huwa alhallaq, kumbe hajui kuna khallaq na sasa Mungu ni kinyozi sana. Sikamuona wapi. Kwa hiyo baada ya kusema khallaq, na kama matamshi yakibadilika na maana inaweza kuwa makosa tayari hapo. Halaq kwa halaq inaona vile amenyoa. Halaq ikiwa khallaq itakuwa muumbaji, itakuwa muumbaji sana tayari hapo.
Wa halaq wa halaq.
Naam. Halaku pia mwangamizaji tayari vile halaka tayari. Tayib. Kadhalika maana hunaka alqamash, kullukum alqamash. Ma maana alqamash? Alqamash, hunaka qumash wa alqamash. Naam, qamash. Naam. Naam, qamash rajulun yatakhassasu bibai'i alaqmishati, mtu ambaye anajihusisha na kuuza vitambaa. Qumashu kitambaa, qamashu muuza vitambaa, wingi wa kumashu akmisha tu, jamu taksir. Kwa mtu ambaye anauza vitambaa. Kama kusema labanu muuza maziwa, hasau supu, hasau muuza supu. Mafhumu? Khubzu mkate, khabazu muuza mikate, samaku maana mchuuzi wa samaki tayari hapo. Jamil. Kadhalika maana kalima alqumash. Ma maana alqumash ya Tahir? Naam ya Tahir, ma maana alqumash? Hal la Mal farqu bainahuma? La tadri. Inshallah. Man yadri? Man yusaiduna? Naam. Hal yujadu alfarqu baina alqamash wa alqumash? Naam. Qumash bimaana kitambaa, qamashu muuza kitambaa. Kadhalika maana kalima arrakhisu, pia tuna neno arrakhisu. Ni maneno takribani hayo hapo aliyoyatumia hapo juu. Arrakhisu, ma maana arrakhisu? Ndo rahisi kitu, si ndio? Baadhi ya maneno lugha ya Kiswahili au Kiarabu ina uhusiano na, utaona anafanana na lugha ya Kiswahili. Tayib. Kwa hiyo maneno ambayo tulitanguliza kuyazungumza, kuna alkhayatu ni fundi kushona huyu nguo, kadhalika alhalaqu ni kinyozi ya mtu ambaye anakata, yani pengine kazi yake kukata watu au kunyoa moja kwa moja. Alqamashu ni mtu ambaye anauza vitambaa. Kumashu ni kitambaa chenye vikiwa vingi, aqmisha wingi wake tayari hapo. Na huyo rakhisu ni hili rakhisu ni kawaida neno rakhisu. Kwa hiyo tuingie kwenye hiwaro ambao tumesema baina ya Dahlani na Abdul Ghafuri tayari hapo. Awalan nantiqu maa ay nukarriru maa, kwa mwanzo tutakariri kwa pamoja. Kullukum Dahlan, man khata laka hadha alqamis ya Abdul Ghafur?
من خاط لك هذا القميص يا عبد؟
Abdul Ghafur khatahu alkhayyat.
خاطه الخياط.
Dahlan, ayu khayyatin?
أي خياط؟
Abdul Ghafur, alkhayyat alladhi bijanibi dhalika alhallaq.
الخياط الذي بجانب ذلك.
Dahlan, mata khidtahu indahu?
متى خطته عنده؟
Abdul Ghafur, khidtuhu mundhu shahrin.
خطته منذ شهر.
Dahlan, wa min aina ishtarayta alqumash?
ومن أين اشتريت القماش؟
Abdul Ghafur, ishtaraytuhu min alqammash.
اشتريته من القماش.
Dahlan, bikam ishtarayta almitr?
بكم اشتريت المتر؟
Abdul Ghafur, ishtaraytuhu bi 5 rubiyatin.
اشتريته ب5 ربيات.
Dahlan, innahu rakhisun jiddan.
إنه رخيص جدا.
Abdul Ghafur, yujadu arkhas minhu
يوجد أرخص
walakinahu khafifun.
ولكنه خفيف.
Dahlan, alqumashu alkhafifu yasluhu lisayf.
القماش الخفيف يصلح للصيف.
Abdul Ghafur, naam, wa hadha yasluhu lishita'i.
عبد الغفور: نعم. وهذا يصلح للشتاء.
Dahlan, idha dhahabta ila as-suqi ishtari li minhu.
إذا ذهبت إلى السوق اشتري لي منه.
Abdul Ghafur, kam mitran turidu minhu?
كم مترا تريد منه؟
Dahlan, ishtari li minhu ma yakfi qamisan.
اشتري لي منه ما يكفي قميص.
Tayib, baada an kararna ma'an hadha alhiwar, al'an insha Allah nadkhulu fi ash-sharh, lakin qabla ash-sharh, hal hunaka bihajatin ila ash-sharh am la? Yujadu haja insha Allah. Tayib, kwa hiyo hiwaru yetu ni kama tulivyoiona baina ya Dahlani na Abdul Ghafuri. Dahlan ameanza kwa kuuliza man khata laka, kwanza kuna neno hapo man khata laka. Mama na filu khata, tuna filu hapa. Man tunajua inatumika kwa lilakili, mwenye akili ni nani, si ndio? Man khata laka, nani kakushonea wewe, si ndio? Kama ingelikuwa mwanamke man khata laki, si ndio? Nani kakushonea wewe wa kike? Man khata lakuma, nani kakushoneeni kama wawili, si ndio? Kwa inategemea tena. Kwa man khata laka hadha alqamiswa, ma maana alqamis? Qamis kanzu, si ndio? Siku nyingi kumswano. Kwa ya Abdul Ghafur, nani kakushonea kanzu hii? Inaonekana alionekana na kanzu fulani, kwa hiyo akaulizwa nani amekushonea kanzu hii? Kwa tuone jawabu imetoka vipi. Abdul Ghafur kwa vile ndo anayejibu akasema khatahu, ameishona hiyo alkhayatu, yule fundi mshonaji, lakini hajamjua fundi gani. Amesema tu kuna fundi khata, ameishona hu alhau yaudu ila alqamis. Hii narudi kwenye kile kanzu. Tushafahamiana hapa eh? Inasimama kuwa ni mafuulu hapo kina hau, sawa hapo eh?
Hii he ina maana yake narudi kwenye ile kanzu. Tunafahamiana hapo eh? Tayib. Kwa hiyo Dahlani akauliza nini? Ayu khayatin, ma maana hadhihi aljumla, ina maana gani alipouliza ayu khayati? Ayu min adawati alistifham, ni katika adawati alistifham tayari hapo zile zana za kuulizia au wengine wanaita mafatihul asila vifunguzi vya maswali tayari hapo eh? Ayu khayat, ayu rajul, tu gani, si ndio? Ayu khayati, fundi gani? Alitaka ajue. Na inajuzu kutumia ayatu lakini kwa sharti. Zipo mbili. So baadhi ya vitabu ipo ayatu. Ayatu ukitumia ayatu zote zina maana gani? Lakini ukitumia ayatu hapa mbele iwe jina linalokuja liko kwenye hali ya kike. Ikiwa ayu inatawala kote kote, sawa liwe jina la kiume au jina la kike. Lakini ikiwa ayatu sharti yake, mfano ayatu madrasa, madrasa gani? Au ayatu mraati, mwanamke gani? Lakini wewe ukatumia ayatu mbele ukatumia jina la kiume tayari hapo eh? Ipo hiyo sheria unaweza kuikuta sasa ukauza hii ayatu tena kwa kitu gani? Tufahamiana hapo eh? Lakini tofauti tu jina linalokuja baada ayatu liwe ni katika hali ya taanithi. Ama ayu inatawala kote kote, iwe taanithi iwe mudhakkar iwe katika hali ya taanithi au tadhkiri itakavyokuwa tayari hapo eh? Kwa hiyo Dahlan ayu khayati, fundi gani? Tufahamiana hapo eh? Kwa hiyo Abdul Ghafur akasema al khayatu alladhi, maana yake nini? Fundi ambaye bijanibi dhalika alhalaqi, maana yake nini? Janib, ma maana janibi? Naam. Yuko kwenye upande wa dhalika alhalaq, wa kinyozi yule kule, inaonekana alikuwa yupo mbali kidogo. Tufahamiana hapo. Inaonekana hapo ndo alipo huyo fundi. Kwa bila shaka akimwambia hivyo anajua anamjua huyo tayari. Kwa Dahlani akauliza mata khita windahu, amekushonea muda gani? Yani kwake amekushonea muda gani hiyo kanzu hiyo. Kwa hiyo Abdul Ghafur akasema khituhu, ameshona hiyo mundhu shari, tangu mwezi tu hivi kaishona. Pengine mara nyingine kadanganya danganya kwamba kesho tayari hapo ikawa bado tayari hapo. Anasema tangu mwezi hivi kwamba anamesha ishona. Kadhalika maana kalima Dahlani anaendelea kuuliza wa min aina ishtaraita alqumash, madha taani, inamaanisha nini kwa Kiswahili? Wa min aina ishtaraita hadha alqumash, maana kila akijua anaulizwa kila likija swali linakuja jingine tayari hapo. Anataka jue mpaka kitambaa kilinunuliwa wapi. Tutafahamiana hapo. Wa min aina ishtaraita, umenunua wapi? Yani kutoka wapi umenunua, maana yake alqumasha kitambaa tayari hapo eh. Kwa hiyo akajibu ishtaraituhu min alqamashi, nimekinunua. He, narudi kwenye kitambaa kutoka kwa nani? Muuza kitambaa tayari hapo. Na kila mtu kama ungeulizwa ana jibu lake. Tutafahamu si lazima majibu aliyekuwepo, huu ni mfano tu tayari hapo eh. Kama kila mtu ataulizwa min aina ishtaraita hadha dithara, hii shati umenunua wapi? Angeliwesema kwake ishtaraituhu min London, ishtaraitu min Canada, ishtaraitu min Amerika, ishtaraituhu min Darajan. Tayari hapo eh. Ehe. Au pengine angesema labda la mashtaraitu wajadtu majana, amepata bure, si ndio? Sahihi. Kwa hiyo Dahlana sabika mishtaraita almitra, bika mishtaraita almitra. Ayuha tulab, yajibu alaikum an tufarriqu baina hataini alkalimataini, maana kam wa bikam. Kuna maneno mawili hapa, tuna kam na bikam. Awalan, hal yujadu alfarqu, kwanza ipo tofauti baina neno kam na bikam? Naam, yujad amla? Yujad. Kam yustakhdamu, hutumika liladadi, kwa idadi ya kitu, kutaka kujua maana kam maana yake ngapi. Lakini bikam lithamani, kwa bei kiasi gani. Hii tunatumia tunapotaka kujua bei ya kitu. Kwa mfano labda bikam hadha, hiki kitu bei gani, labda pengine ukuta fungu la tungula au jambo fulani. Lakini kama hii inatumika kwa idadi, hii huku inatumika kwa thaman, kujua tayari bei gani. Kwa anataka anauliza hapa, bikam ishtaraita almitra, mita umenunua bei gani? Mafhumu? Mita umenunua bei gani? Mitru mitrani amtaru, mita zikiwa nyingi amtaru, jamu taksiri tayari hapa. Kwa hiyo Abdul Ghafur anasema ishtaraituhu bi khamsi rubiyati, nimenunua kwa rupia ngapi? 5. Ingawa hizi pesa zinafika kiasi cha rupia. Pesa za wapi? Na kila nchi na sarafu yake.
Sasa ya shilingi, wenzetu like kuna dinari, wengine kuna dirham. Za kutumia kwa bei yetu, kwa sarafu yetu ambayo tunatumia. Tayari hapo. Kodahlan asa innahu rakhisun jiddan. Maana yake nini? Ni rahisi mno. Tayari hapo. Anasifiwa, anasema ni rahisi mno. Abdul Ghafur anasema, lakini Abdul Ghafur anasema vipi? Yujadu arkhasu minhu. Madha taani hadhihi aljumla? Yujadu arkhasu minhu. Maana yake nini? Hal hunaka alfarq, hal yujadu alfarq baina rakhis wa arkhas? Kuna tofauti kati ya neno rakhisu na arkhas? Naam. Ma alfarq? Naam, rakhisu wa arkhas. Man yastati an yufarrika lana? Naam.
أحاول أنا.
Inshallah hawi.
الرخيص rahisi, arhasu rahisi zaidi.
Naam. Kwa rakhisu rahisi au rahisi sana?
Arhasu ndo rahisi sana.
هل حق أم قد نسي قليلا؟
Kama dhalik.
نعم. هل هناك أحد، هل هناك آخر يستطيع أن يفارق لنا على سبيل الفائدة؟ نعم. شيخ مكام لا شك تستطيع. نعم. نعم إن شاء الله أفيدنا إن شاء الله. نعم. ما الفرق بين كلمة رخيص وأرخص؟ نعم. نعم بالسواحلي يعني.
Kama mimi ningesema kama kwanza rakhisu inakuja uzani wa
نعم. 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 نعم.
sighatul mubalagha, alafu hiyo hapo inakuwa ismu tafdhil.
جميل. نعم. نعم. جميل. نعم. أظن قد فهمتموه. Yani rakhisu ni rahisi sana, uzani wa sighatul mubalagha, uzani wa fa'il. Lakini arkhasu rahisi zaidi, kwa zinazidiana. Mzuri mzuri zaidi. Tayari hapo. Mtamu mtamu zaidi. Je, sawa bwana tofauti? Tayari. Kwa hiyo hapa huu anamvutia mwenzake kwa kumwambia yujadu arkhasu minhu, kwamba kinapatikana ndo kipo rahisi zaidi kuliko hicho. Maana kwa amekisifu rahisi, tayari ambao basi kiko rahisi kuliko minhu, kuliko hicho tayari. Harfu za jari zina maana tayari, na kitabu inshallah tutakuja kusoma kinaitwa Hadiyatu Tulabi fi ilmi Nahawi. Harfu za jari ile min tu ina maana takriban 20 kama na mbili tayari hapa, inategemea. Min inaweza ikatumika kwa maana tabghilia, maana yake kuonyesha ubaadhi. Kwa mfano inna min azwajikum, hakika baadhi yake. Na min inaweza ikaonekana kwa maana ibtidai, kuanza kitu. Mfano min Bwereu ila Kidoti mathalan. Na min kuna wakati inaweza ikaonyesha kitu tafdhilia, kufadhilisha, lal akhiratu khairul laka min al ula mathalan. Na mara nyingine inaweza ikaja kwamba ndo kama hivyo kuliko kile kama tafdhilia. Walakin au khafifu, lakini anaambia kipo rahisi zaidi lakini ni chepesi. Tayari hapo. Sasa naona da mtihani. Urahisi zaidi upo lakini chepesi. Na mara nyingi kwa rahisi hakikosi kasoro. Tayari hapo. Dahlan anasema alqumashu alkhafifu. Anasema alqumashu alkhafifu, kitambaa chepesi, yasluhu liswaifi. Yasluhu maana yake kinakuwa kizuri, liswaifi wakati wa kiangazi, jua kali. Anaenda kwa joto joto atapata angalau upepo upepo, anamaanisha tayari hapo. Na Abdul Ghafur akasema naam, ndio, wa hadha yasluhu lishita, na hiki kizito kizuri kwa wakati shitai wa baridi, kila utapata angalau hutopatwa na baridi sana. Tayari hapo. Ni miongo hiyo. Tayari inaitwa fusulu sana, miongo ya miaka. Tayari hapo. Kwa Dahlana saidha dhahabta, kwa hiyo inaonekana kuna agizo atapewa. Dahlana saidha dhahabta ila suq, maana yake nini? Ukienda sokoni huko, ishtari li minhu, maana yake nini? Nunulie. Na hapa unaweza ukaiona hii ishtar, kwa nini haikuwa ishtar ikawa ina ndio? Kwa sababu filu ishtara ni katika filu ambazo zina ila. Tayari, na filu yenye ila inapokuja katika amri, ile ila haitaki kuwepo. Kwa mfano ifilu ishtara, amenunua, mudhari yake yashtari, si ndio? Ananunua. Amri yake sasa hii ila inatakiwa endo. Kwa hiyo ina maana kama ile itaondoka, ile herufi itakayoishia huku mwisho, ukiondosha herufi ya ila, kama itakuwa yashtari na kasra kwa filu yenye ila itasomeka hivyo hivyo tayari hapo. Ishtari sio ishtar, tayari hapo kwa sahi na ila. Kama rama yarmi irmi inategemea, au daa yadu udu, kwa inaitegemea ile harfu itakayo. Ishtari Labda iwe ni amri ije ishtari mwanamke, na ikija haiji kwa sababu ndo hii itakuwa imekuja kwa kesi kwa nini? Ishtari li ninunulie mimi. Ya sasa ishtari ni ninunue. Sawa hapo. Ununuliwe wewe sawa. Ishtari li kadha. Ishtari li nini pengine? Labda qirfatan, nunulie mdalasini. Au ishtari li kurkuman, nunulie bizari. Pengine nategemea. Tayari hapa. Kurkuma. Ikiwa kurkum, ukisasa kurkum, puju ni samaki. Hii ndo bizari. Tayari hapa. Kuna siku inshallah tutajazungumzia majina ya samaki hawa takriban kama 31, kina Shifnino albahari Nyenga na wengine wengineo, Fakatu Bunju pamoja na wengine wengineo, tutakuja kuona. Taibu, kwa hiyo idha dhahabta ila suqi ishtari li minhu, nunulie. Abdul Ghafur asa kam mitran turidu minhu, maana yake nini? Naam, kam mitran turidu minhu. Naam, unataka mita ngapi? Tayari unataka mita ngapi kutoka na kitambaa? Ha, Dahlan akasema ishtari li minhu ma yakfi qamiswan. Maana yake nini? Nunulie hicho kile ambacho kinatosha nini? Kanzu. Lakini sasa hivi pengine hiyo kanzu haijui inatosha kiasi gani. Tayari hapo. Tayari hapo. Kwa hiyo inategemea kama wewe ungemwambia mitraini, mita mbili, ishtari li mitraini, au pengine thalathata amtari, mita tatu pengine labda, tayari hapo. Thalathata amtar, tayari hapo. Mita tatu. Tushafahamiana hapo. Thalathata amtar. Hii ni adadi. Kuna kitu mlango tutakuja kusoma, tuliwahi kugusia inaitwa al-adadu wal ma'dudu. Kuna sheria zake, idadi na chenye kuhesabiwa. Kuna sheria inasema chenye kuhesabiwa kikiwa nambari 1 mpaka 2 kinakuwa kinaenda sawa sana chenye kuhesabiwa, kama kike kwa kike na kiume kwa kike. Lakini kikitoka 3 mpaka 9 tayari mpaka 10 tayari hapo kitakuwa kinahalifiana. Tutakuja kuona kwamba idadi, maana namba ziko katika hali ya kiume na kike. Kuna wakati unakuta thalathu, kuna wakati thalathatu, na mbele huwa kuna sababu zake maalum. Lakini kwa kinahesabiwa kama ni namba ili hii zikisimama kike, kinachohesabiwa huku mbele kama ingelikuwa wingi wa kiume, mfano thalathatu muallimin, walimu watatu. Na kama ingekuwa ndo wanawake, mfano thalathu muallimati. Kwa ina maana nambari ya kike kwa wingi wa kiume, na ule ikiwa thalathu ndo wingi wa kike. Sasa ikiwa jamu taksiri, kuna ikhtilafu katika wanalugha, wanasema unaweza ukatumia kwa thalathatu ikatumika, mfano thalathatu ingahi ndo asili, na wao wanaweza ukaiacha thalathu hivyo hivyo, lakini asili uzuri zaidi kutumika katika taanith, kwa sababu Qur'an imetumia kule inirtabtum faidatuna thalathatu ashhur au arba'atu ashhur, imetumia kuonyesha jamu taksiri na kufuata kama kike itakuwa ina nguvu zaidi. Kwa hiyo ina maana hapa Dahlan saishtari li minhu ma yakfi qamisan, kinachotosheleza nini? Kanzu. Kwa hiyo hapo itakuwa ndio mwisho wa hiwaru yetu. Kwa kikubwa zaidi katika hizi hiwaru kuna vitu maalum tunapozisoma tunakuwa tunajifunza. Tunapata maneno ambayo ilikuwa pengine hatu yafahamu, kilichowajibu ni kuyakariri vizuri na kuyatumia katika mazungumzo yetu. Lakini vile vile tunaweza tukapata kitendo kipya, na bila shaka liyaum tajidu kalimata fulana, leo unapata neno fulani, wa ghadan kalimata fulana, wa baada ghadi kalima, bimaana shay'an fa shay'an la ulkinana, kihaba na kihaba kinajaza kibaba. Kwamba baada usbu'in tajidu kathiran min mufradati lugha al-arabiyya. Mafhum? Wa nahnu nuridu alla nakuna fuqaraa fi lughati al-arabiyya, bal an nakuna aghniyaa fi fahmi mufradatin tamassu fi jamii majalati hayati al-insani. Hatutaki tuwe mafakiri katika misamiati ya lugha ya Kiarabu, na tuwe matajiri katika kujua misamiati inayogusa katika maisha au nyanja nyingi za maisha ya mwanadamu. Bimaana idha kunta fi almustashfa alarabi kay yatahaqqaqa alayka alilaj, ukiwa katika hospitali ya Arabu ili yathibitike matibabu, fatahadatha al-lughata al-arabiyya duna tawaqquf wala khajalin. Mafhum? Lakin kadhalika idha kunta fi al-matari hakadha, idha kunta fi al-minai al-arabi au fi ay makan biikhtisar, an tastati' an tatahaddatha hadhihi al-lugha al-arabiyya duna tala'thumin wala ta'tatin.
Wa fi nihayati hadha almatafi, mwisho wa mzunguko huu, la yasauni, sina budi illa an ashkurakum ghayata shukri ay.